شهر القرآن أطل بصفات
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مبارك عليكم قدوم شهر رمضان. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa ningelipenda kuipongeza nafsi yangu pamoja na kupongeza unayenisikiliza mtukufu wa Kiislamu kwa kujiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuandamishie mwezi huu kwa khairi na salama na amani na baraka, na atumiminie taufiki yake subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupatiliza mwezi huu wa Ramadhani kwa kukithirisha taa mbalimbali na kuweza kuzipatiliza nafahati za mwezi mtukufu wa Ramadhani ya rabbal alamin. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, karibu tena kwa mara nyingine katika tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika halaka ya kwanza kwenye kipindi kipya tulicholeteeni kwa jina la Asbabu Nuzuli li Ba'dhi al-Ayat. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye kipindi kipya hichi tulichokipatia kwa jina la sababu ya kuteremshwa kwa baadhi za ayati za Qur'ani. Naam, kwa nini tuilete inwani hii? Kwa nini tuwaletee kipindi hichi tulipofahamu ya kuwa Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani? Allah subhanahu wa ta'ala asema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba imeteremshwa Qur'ani ndani yake. Bali asema tena Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika yetu sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku ulio na baraka. Ni usiku gani huo? Ni usiku ambao kwamba uliobainishwa katika surati Al-Qadr. Allah asema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika yetu sisi hapa tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Wama adraka ma Lailatul Qadr ila akhir sura. Faala kulli hal, Qur'ani kwa mara ya kwanza kuteremshwa kutoka katika Lauhi al-Mahfudh mpaka katika samai dunia, katika Baitul Izza, iliteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadr, iliteremshwa kwa mpigo mmoja, pamoja na ikhtilafat nyingi sana na aqwali nyingi sana za ahlul ilmi. Lakini baada ya ikhtilaf, asema mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi alayhi, alqawl as-sahih wal-mu'tamad huwa kauli ambayo kwamba yenye kutegemewa na kauli ambayo kwamba ile sahih ni kuwa Qur'ani nazala jumlatan wahida min al-lawh al-mahfudh ila as-samai ad-dunya thumma unzila ba'da dhalika mufarraqa. Asema Ibn Hajar baada ya ikhtilaf nyingi sana za ahlul ilm kuhusiana na suala hili la kuteremshwa kwa Qur'ani, asema Ibn Hajar rahmatullahi alayhi, kauli ambayo kwamba iliyo sahih yenye kutegemewa na ahlul ilmi ni kuwa Qur'ani iliteremshwa kwa mpigo mmoja kutoka katika Lauhi al-Mahfudh mpaka katika wingu wa duniani katika Baitul Izza. Baada ya hapo unzila baada dhalika mufarraqa, baada ya hapo ndiyo ikawa inateremshwa kidogo kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na matokeo namna yanavyojiri na namna yanavyotokea. Lilipokuwa hilo ndiyo tukaonelea katika mwezi huu wa Ramadhani tuhusishe kipindi hichi na tuishi na baadhi za ayat, tujaribuni kuishi nazo kwa nyoyo zetu kabla ya masikio yetu biidhnillahi alkarim. Tuangalieni kwa nini zimeteremshwa aya hizo na ziliteremshwa kwa njia gani, akiwa katika hali gani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipatie taufiki ya kuweza kukitanguliza kipindi hichi kwa njia ambayo kwamba iliyo bora, kwa njia anayoipenda na anayoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, kwa kuwa muda umeenda sana, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, endelea kuwa na sisi katika kipindi hichi, huenda ukawa ni mwenye kufaidika na moja au mawili kutokamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie khairi za Qur'ani, asituharamishie baraka za Qur'ani, bali aturahamu kwa rahma ya Qur'ani na aturufaishe kwa baraka ya Qur'ani na atughufurie makosa yetu kwa baraka ya Qur'ani na atuingize katika pepo yake na rahma yake kwa shafaa ya Qur'ani, sisi na wazazi wetu na kila aliye wetu. Allahumma amin. Wa jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum.
Wa mutabaatikum, wa lana liqa biidhnillahi alkarim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العبد تجلى طوعا للملك الأعلى، قرأ القرآن وصلى لله عز وجل.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.